Niko naangalia juzi, niko unaplay juzi jinsi wangu video yako ile ya Tanzania. Amwambie sasa anakuonaga anajua tu anakuona kwa interview zako na anakupenda ya hivyo, nikwambia wewe unamjua vizuri kwanza mtu bala lake kwanza.
Hebu muangalie back.
Let me take you. Akaona zile rasta umeofu zile, akamwambia unamjua huyo mtu huyo.
Alafu kipindi kile sisi nilikuwa napiga vitu au umesahau Mondi?
Sasa cha hivyo. Nikamwambia mbona leo tufite leo mzee mnyama bana. Hii trend mpaka leo. Au vipi kwa kofia? Jinsi azi.
Jinsi na mabegi.
Jinsi na koti mambo. Mzee mnyama.
Baba mimi na uhakika tuna show kali sana sijai kuona.
Mzee mnyama. Yaani mzee mnyama umeona msanii afa na muda anasema kama mkurugenzi wa biashara yake. Ndio maana miaka yote bendi yupo nayo, yaani miaka yote. Yeye yupo tu miaka yote.
Sasa ukisikia mfanya biashara mwanamuziki nguli kama huyu anasema kwamba mimi nafanya biashara, kwa nini msiwekeze na mimi jamani?
Hapo very well. Miaka yote amependeza, miaka yote anafanya commitment, yani yeye.
Lakini unatunyoosha sana Platnumz.
Bro.
Unajua baba, katika professionalism technical rider yako inatisha.
Sisi tunachukua wale mazuri mnaofanya, tunaendeleza kulingana na watu wa sasa hivi tufanyeje.
Mna improve. Kweli. Sema sasa wewe ile umeitoa kwenye level ile ambayo sisi tulikuwa tunabahatisha bila za endorsement, alafu umeipeleka kwenye level yani hata wa Kenya wa nchi za wote wanaogopa.
Lakini
Wote wanaogopa. Hii showbiz yetu iko very high.
pambana.
I have to thank you, man. Mungu akuongezee mkali wangu. Respect to you.
Sana.